So tukadecide tumpeleke hospitali kubwa, ndio tukaenda Mbagathi.
Ukaamua sasa kumpeleka Mbagathi.
Yes, nikaenda Mbagathi, nikampata daktari wa watoto. Ndio sasa alinielezea zile shida Angel ako nazo.
Yes.
Akaniambia Angel amepatwa na brain damage, ako na condition inaitwa cerebral palsy. Akaniambia it is a permanent condition, kenye unafaa kukuwa ni unajua utajua vile utai maintain. So nikauliza daktari hiyo ni nini, sikuwa naelewa, sikuwa nimeielewa.
So hukuwa umeielewa ni nini?
Ndio sasa daktari akanielezea.
So yani haukuweza kutimia ile miezi 9.
Ni ile miezi 9 haikufikiana.
Yes.
Vile sasa nilicollapse, daktari akasema siwezi kaa na hiyo ujauzito, lazima sasa mtoto nizae mtoto.
Yes.
So nikapewa mtoto wangu, lakini after kumzaa daktari akaniambia mtoto wako hajalia, amekuwa amechoka. So akaniambia atanipeleka nursery. Kusema naumwa na kichwa kucollapse, ndio nikapelekwa hosi. Daktari wakanitibu na wakasema mpaka nizae huyu mtoto wangu, na nilipomzaa after siku 3 mtoto daktari wakadiscover amepata shida.
Yes. Sasa ambapo sasa ile mtoto wako wa kwanza.
Ni mtoto wangu wa kwanza, nilimzaa na mimba ikiwa na miezi 7.
Yani after ulibeba ile ujauzito ikuletea shida mingi katika mwili yako na ambayo haukuwa na hiyo shida before.
Sikuwa na hiyo shida before, but vile nilibeba hiyo mimba nikakuwa sasa ni pressure tu, ni pressure tu.
Ilikuletea pressure zaidi yani.
Nilikuwa nakaa nasema naumwa na kichwa, then kidogo kidogo na collapse. So mwezi wa 7 ndio sasa nikafika a day nikasema naumwa na kichwa sana.
Yani ilizidi zaidi yani.
Ilizidi. But hatukujua
Yani hukuweza kufafanuliwa, yani hukuweza kuelewa ni nini shida yake ni nini.
sikuelewa kabisa shida ni nini, but vile tunaendelea na mtoto tunaona agrow vizuri kama wale wengine.
Yes.
Juu akiwa na 5 months bado hajajua kukaa chini. Na tukimpeleka hosi daktari anatuambia normally 5 months mtoto anafaa kuwa hata macho ukimwongelesha unaona ana communicate, but Angel hapa hakuwa na communicate anything.
Yasha, yani ana move. Yes. Oh, sasa huyu mtoto sasa ambaye sasa ni huyu sasa ndio huyu sasa the first one.
Ndio huyu mtoto ambaye alizaliwa anaitwa Angel Yolanda.
The first born.
Sasa ndio tukakuwa tukimpeleka tu hosi.
So ni kumaanisha hiyo siku asipopata, kama kuna polisi sasa ni kumaanisha mtoto hatafungwa diaper.
Sasa ni kumaanisha huyu mtoto saa zingine tunamtafutia tu kitu tunamfunga juu kama sasa baba yake hajapata pesa na mimi pia saa zingine hizo kibarua maybe sijapata, na zingine unapata maybe ulikuwa umeweka ndio sikatai, ulikuwa na kamia ka 50, unasema sasa nitamfunga diaper na hajakula, inabidi saa zingine unanunua chakula kwanza.
Umbaie chakula kwanza. Na sasa huyu mtoto anakula chakula gani?
Huyu mtoto kulingana na daktari anasemanga anafaa anapewa chakula iko na nguvu in the first place, cereals na zinakuanga na bei kali, then samaki, supu ya samaki pia lazima kuna mpe ndio iweze kuchangamsha hiyo brain.
Yes.